Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, leo nikikusogeza kwenye habari nyingine, leo ya pili ambayo ninayo pichani, tunamwona nguli wa usemaji anajiita Bugatti this time around, Haji aka mzee wa maneno, HajiManara mzee wa kukera, ambaye leo amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wamekera mitandaoni. Leo nafasi yake ilikuwa haiongereki. Unaambiwa washabiki na wachezaji wa timu ya Simba leo ni lazima watakuwa wamekereka sana na HajiManara. HajiManara ameweza kuibuka leo akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na jezi mpya za timu ya Simba ambazo zilikuwa zimetangazwa, na of course Ezekiel Kamwaga aliweza kusimama mbele na kuweza kuzizungumzia hizi jezi, na ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo leo mimi nilifanikiwa kuweza kuipata. Wale ambao pia waliweza kuipata pamoja na mimi, najua ni sehemu ya watu ambao wanaweza kusimama. Nadhani jezi nilikuwa nishakutambulisha. Hii ni jezi ya kwanza, rangi ya kwanza ambayo leo timu ya Simba walikuwa wameitangaza, na hii ni jezi ya pili, rangi ya pili, white fulani hivi wamechanganya na rangi nyekundu nyekundu, halafu pia wadhamini pale namuona Mo, namuona SportPesa na Simba wenyewe walikuwa wamekaa pale. Lakini pia hii ni jezi nyingine rangi ya tatu, kama ambavyo unaweza kuona unaiona mwana HAS Billion wameweza kushare pamoja na sisi pia. Nadhani wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii watakuwa wamepata nafasi nzuri pia kuweza kukutana hii jezi. Moja kati ya jezi pia ambayo imefanya vizuri, mimi binafsi nilipata ya time ya kuweza kuiona, of course pia kuishika leo, kwa sababu maduka yote ya Fred Vunjabei walikuwa wanatangaza hizi jezi. Ilikuwa ni moja kati ya jezi ambazo zimepata ya time ya kuweza kutangazwa sana. Lakini pia na uzi mwekundu, kama kawaida, wekundu wa Msimbazi tunazoea kwamba huu ni uzi ambao wao wamekuwa wakiutumia most of the time, na ni moja kati ya uzi ambao umekuwa ukifanya vizuri. Nikasema kwenye Habarika na HAS Billion ni lazima tuweze kujiuza kuhusiana na hivi. Sasa achana na haya mambo ya uzi, leo hii habari ninayo kwenye upande wa Haji Sunday Manara, msemaji aka Bugatti. Amekuwa na maneno mengi of course, na yeye pia imekuwa ni shida sana. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji, najua pia atakuwa anatambua hili. Amekuwa na majina mengi, lakini yote haya amekuwa akiyatumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajibrandi na anakuwa mkubwa zaidi. Mwana Hasbi anaambiwa HajiManara bwana, tokea ameingia kwenye huu uzi ambao unauona hapa, uzi wa klabu ya Yanga, amevalia hii hapa ni jezi nyeusi fulani vikijivu fulani vinyeusi fulani, ime mix mix hapa katikati, na pia kuna hii nyingine ambayo ime mix. Of course Yanga nao walitambulisha uzi ambao umemixiwa tofauti tofauti. Kuna huu uzi ambao unauona mwana HAS Billion, halafu kuna uzi mwingine ambao ni rangi hii hapa pia kijivu fulani hivi na njano fulani hivi, na mdhamini mkuu akiwa amekaa pale kwenye uzi, kama ambavyo pia mwana HAS Billion unaweza ukawa unaona. HajiManara leo ameamua kuchafua hali ya hewa, na kwenye Habarika na HAS Billion nikasema sina budi pia kuweza kuisogeza kwa mwana HAS Billion ili naye pia aweze kutambua. Na kwa kwanza, hebu tuanze na huu mkero wa kwanza. HajiManara ameweza kuachia huu ujumbe, na mara baada ya kuweza kuachia huu ujumbe kwa siku ya leo, unaweza ukaona namna gani ambavyo ameamua kuwakera mashabiki wa timu ya Simba. Nimeacha hapo, nadhani pia unaweza kuwa unasoma na mimi namna ambavyo alikuwa ameandika. Kwa upande wake aliandika hivi: nina maswali matatu kwenu wananzengo wenzangu. Nina maswali matatu kwenu wananzengo wenzangu. Swali la kwanza, nani kaona kwenye shumi zao makwapani kumewekwa vibanda vya eni pesa? HajiManara kuhitaji kutaja ni pesa gani, kwa sababu tunafahamu kwa Tanzania tuna M-Pesa, tuna Tigo Pesa, kuna Easy Money, lakini pia tuna Halo Pesa, na Airtel Money. Of course ni free promotion tunaitoa kwa ajili ya wana HAS_BILLION, nao pia kuweza kutambua baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, na ni moja kati ya mambo ambayo najua pia unafahamu kuhusiana na masuala ya huduma za kipesa kwa Tanzania, namna ambavyo zimekuwa zikiendeshwa. So wameweza kutugaia pia aina kadhaa za pesa kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona. Huu ni ujumbe mahususi ambao HAJIMANARA ameuandika baada ya kuweza kutupia hizi jezi za timu ya Yanga. Akaona leo haitoshi, wacha kwanza nikawachane mashabiki wa timu ya SIMBA, wacha kwanza nikawachane wale ambao wanajifanya wanaipenda SIMBA, na kamimina madongo HAJIMANARA kama ambavyo nimekusomea. Kwanza swali la kwanza la HAJIMANARA hili: nani kaona kwenye shumi zao makwapani kumewekwa vibanda vya eni pesa? Ilikuwa ni swali la kwanza kabisa, na mara baada ya kuweza kuachia hivi akaachia emoji ya kucheka. Then baadaye swali la pili mwana HAS_BILLION akasema ile 29 kama mfahamu ni birthday ya Mohamed au umri wa Bimdashi? Nyikorokolo in town. Akameweza pia kuandika ujumbe huo hapa ambao mwana Hasbi najua pia na wewe unaweza ukawa unauona. Lakini pia baadaye ukiachana na hilo swali, HAJIMANARA hakuishia hapo, alikuja pia kushusha swali lingine namba 3.
So thankful for that. It's such a
Unahisi chawa gani aliyevujisha shumi?
heaven, yeah.
Unahisi ni chawa gani aliyevujisha shumi? Ni moja kati pia ya habari ambayo nipate time ya kuweza kuiona mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe uweze kutambua moja kati ya habari ambazo nimesema lazima uhabarike na HAS_BILLION ni hii hapa kuhusiana pia na HAJIMANARA. Ni moja kati ya habari pia ambayo nimeipokea, nikasema pia hii ni habari ambayo pia hauna budi kuifahamu kwa siku hii ya leo. HAJIMANARA akaja na hayo maswali ya kukera. Lakini kwa upande wa HAJIMANARA mwana HAS_BILLION, sio kwamba tu alishia na hayo maswali ya kukera, no, aliweza pia kudondosha pia dongo lingine hili hapa, nadhani unaliona. Na hili dongo liliambatana, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuona, liliambatana na hii picha ambayo unaweza kuona hiyo hapa. Hii ndio picha halisi ambayo iliambatana na hili dongo ambalo nimelileta hili hapa, ambapo amesema hizi ndio jezi za football iliyo nasibishwa na rangi maridhawa za nchi. Sasa unaweza kuniambia mwana HAS_BILLION kwamba hivi ni kweli kabisa jezi za SIMBA hizi ambazo unaziona ni jezi ambazo zimerathibishwa na rangi maridhawa za nchi? Yeye amesema hivyo, na hizi zikiwa ni jezi za timu ya SIMBA ambazo of course nimesha kuonesha mwanzo hadi mwisho. After this time around najua pia utakuwa umezifahamu. So kwa HAJIMANARA akawa ametandika hili swali, then baadaye akakuja pia kupiga swali lingine akasema hivi: achana na Msudani aliyeongezeka korokoro la tangazo la ubuyu. Na akawa anasifia sasa hizi jezi zake kwamba hizi ndo jezi ambazo zimeweza pia kunakshiwa na rangi ya taifa, na then baadaye akakwambia huyu ndo Msudani ambaye ameweza bwana HAJIMANARA na maneno sana. Lakini oi nioni kwamba kupitia hii pia baadaye akaja kuweka pia kitu kingine cha tatu, akasema hivi: tukutane kesho pale Bunyelo katika uzinduzi wa korokoro jipya. Na kwa ambao amepata nafasi ya kuweza kulijua korokoro jipya ni hile ambalo alikuwa amezungumza hapo juu, akasema achana na Msudani aliyeongezeka korokoro la tangazo la ubuyu. Achana na Msudani aliyeongezeka korokoro la tangazo la ubuyu. Ni moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviandika HAJIMANARA pia, na of course nikavipata, nikasema sina budi pia kuweza kusogezea. Na akamaliza kwa kusema hivi, haikuvuja bana. Ni kwenye lile swali la kuvuja kwa jezi za timu ya SIMBA, akaja kusema kwamba haikuvuja bwana. Moja kati ya story pia ambayo mwana HAS_BILLION nimeipokea, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe kuhusiana na HAJIMANARA. Na of course HAJIMANARA amepiga majungu mengi sana kwa timu ya SIMBA, na nimezipokea pia komenti nyingi, komenti zaidi ya 9325, ikiwemo komenti ya mrembo wangu Auntie Ezekiel na ikiwemo pia komenti ya mtu mwingine. Of course komenti zimekuwa ni nyingi sana, na kuna post ambayo pia HAJIMANARA alipokea komenti zipatazo zaidi ya 10,000, kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo mashabiki pia wa HajiManara wamekuwa ni wengi ambao wamekuwa wakimsupport kwenye hizi kazi ambazo zimekuwa zikimtokea. Habarika na HAS_BILLION, of course imenibidi niweze kusogezea hiyo story kwa sababu ni moja kati ya story pia ambazo leo zimeweza kusikilizwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na HajiManara, timu ya Simba na hizi jezi ambazo pia mwana HAS_BILLION nimeziweka mahususi kabisa kwa ajili yako. Najua pia utakuwa umezipokea. Naomba nikupeleke pia kwenye habari nyingine, of course ikiwa ni sehemu ya kuhabarika na HAS_BILLION. Tuungane kwenye story nyingine tena ambayo nimeiandaa kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.